Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question.
Wanĩrĩra ndĩ na gĩkeno, njuge Mwathani nĩ
Ndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩakwa nĩnĩrĩra ndĩ na gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa nĩngũkũinĩra Ngai ndĩ na gĩkeno na ngwambararie na riri wothe na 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 na. Anyway, yeah, so guys, najua watu wanashangaa ni nini nafanya. Mimi naimba wimbo ambayo inaitangwa Nĩngwanĩrĩra ndĩ na gĩkeno. Yeah, so guys, hiyo ni ngoma ambayo ni ya Catholic, imeimbwa na mshirika mmoja wa Catholic ambaye anajulikana kama nani. Najua kwa comment section mtaweza kueleza nani ameweza kuimba hiyo wimbo. Unless wewe ni Mkikuyu ndio utaweza kuelewa hii wimbo. Najua watu wengi wanasema mbona usiweke ya Kiswahili, ni kwa sababu hiyo ndio niko nayo na ndio ni kama inaleta message ambayo tuko nayo siku ya leo. So guys, I'm very sorry for delaying you. Najua mlikuwa mnangoja hii banga, but time haingeweza, ni kwa sababu tulikuwa bado tunafanya 1 2 kumalizana na Amina. Amina ameenda home na ametuambia in case Mungu atusaidie tusiende kama hatujaweza kumpea pesa yake kabla tutoke hapa. So guys, Amina, thank you so much. Najua utawatch hii video because umeniambia wewe ni fan wangu. Najua utafuatilia na utaweza kuona ni kweli pesa yako imeweza kufanikiwa na kufanya ile kazi ukitaka ifanye. Tukicombine pesa yote, I think DCI Frederick ni yako, ni yetu resara wetu kwa sahi, na najua ataweza kuangalia hiyo yote na make sure hiyo pesa imeweza kutumika kwa ile njia ambayo inapendekeza ya kuokoa watu wako. So guys, tumetoka pale kwa hoteli. Tulikuwa hoteli ya Amina ambapo walikuwa wametuita, tukakunywa chai, akatubaia soda, tukakula, tukafurahia. Nashukuru sana Amina. May God bless you. Then guys, tumeweza kukuja sasa kwa pahali penye sisi tunaishi, pahali penye Champee wako, pahali penye Elvis wako, pahali penye even Madam Mary wako, na tuna hope for the best. Is that true guys? So guys, nawaomba tu mutege masikio muweze kusikia nini inaendelea, hii pesa itafanya nini, itasaidia vipi, na tukifanya hivyo najua Mungu atatubariki pahali penye hapo na pahali penye Mungu hapo akituona, najua atatubariki kama vile aliweza kusema, nitawabariki na mkono wangu wa kulia, nitawalinda kwa mkono wangu wa kulia, nitawaondolea magonjwa yote ambayo itatumwa iwaangamize, nitawabariki na nitawawezesha, nitawafungulia njia zote. Huyo ni Mungu aliweza kusema. Sisi ni tugoje tu mkono wake wa kulia, najua utatulinda na utatufungulia njia. Katika jina la Yesu Kristo tunasema amen. So guys, naomba tu without wasting time, najua DC amejipanga upande wa pesa, wa kifedha. Naomba tu tuende kurudi side ya Mungu, kwa sababu tulisema we are just here to glorify the name of Jesus. We are just here to make sure that God is upon us. We are just here to also to make sure that we show you all what is happening on the ground. Sindio guys? So ningeomba without wasting time, najua DC amewasalimia pale nje wakati tulikuwa pale kwa hoteli. Naomba tuweze kwenda kwa upande wa Mungu, ndio Mungu atuongoze na atuambie angetaka kutuambia vipi. Na kabla basi sijaweza kupatia upande wa Mungu, ningeomba tu niweze kupatia DCI officer atuambie kama pesa iko sawa, kama ameweza kuicount vizuri na kama imefika 370,000 kama vile Mungu aliweza kunena. Na akisema yes, basi nitaenda kwa hiyo side nyingine ya Mungu tuweze kusikia Mungu anasemaje, because by the end of the day we have to save these souls, we have to kuokoa hawa, na najua Mungu atatuwezesha. DCI, asante sana.
Yes sir. Karibu sana.
Uko namna gani?
Mimi niko salama.
Nataka nikupe nafasi, ni wewe treasurer wangu, unajua hivyo.
Yes.
Tukiwa hapa utuambie kama pesa imefika 370,000.
Pesa jana tuliweza kupata 100,000.
Yes.
Vile tuliongeza ile na hiyo ingine, na Amina ametuletea 270,000 pesa ya Kenya.
Ametukopea. 7 70,000.
Pesa ya Tanzania ni 5,400,000. Ni ile pesa nimehesabu hivi.
400,000. We, na umechoka bwana.
Hadi mate ikanini sasa, mate ikanini.
Nilikuwa naona unafanya hivi. Kwani ushaikuwa accountant pahali? Wa.
Nimewahi kuwa, wajua saa zingine inakuwa unaonanga vile wanafanya na kuokoa muda. Unaenda hivyo ndio aone umezoea pesa.
Ndio. Ni kweli.
Unaona? So pesa iko sawa and ndio hizo ziko hapo, hakuna haja tu, ndio hizo hapo ziko hapo.
Oh, okay. Director unaweza ukamulika.
So ziko hapo and they are well, well, well protected.
Kept.
So zikiwa hapa ziko mikononi mwa Apostle, ni yeye sasa atatudirect kila kitu. Sisi tuko hapo, tukiambiwa shika huku unashika, ukiambiwa shika huku tunashika.
Yes. True. Yes, true.
Hakuna ile kitu ingine yenye naweza ongeza, ila nilikuwa naomba tu kama tunaweza harakisha hii mambo, tuone vile tutaokoa hao majamaa, kwa sababu kuna wale wanaumia mahali, tuweze kuwasaidia.
Ni kweli. Asante sana DCI.
Asante sana.
Then guys, on the next things ni kusema ya kwamba as you can see the team here, the Great Vision team, the Great 2030 team wako hapa, ambao ukiangalia wote wamelala wanarusha miguu, bado tunawabadilisha nguo in case hata uone Champee amejikojolea, unajua hiyo ni kazi ya mikono yetu tukiwa wote. Hata pastor nimeshangaa leo kuona akimpaguza Elvis. Anyway, I love that. And may God bless Apostle sana kwa sababu ya kujitolea muhanga. Ni kweli. So guys, naomba tu munipe nafasi tu, munipe hiyo wakati niweze kumpatia our pastor nafasi aweze pia kutupeleka mbele za Mungu, na ndio tuweze kujua Mungu ananena vipi, Mungu anasemaje, na tukiweza kuelewa vile Mungu ananena, najua tutaweza kufanya vile vile tu vile Mungu ataagiza. Is that true guys? Kindly make sure you like the video, you subscribe to this channel so that you can load to 400K subscribers. As I can see now we are 380,000. Manze, we don't take it for granted. We say thank you so much for your support. Thank you. Thank you. Ambia mwenzako kwa comment section, asante sana. Kama sio wewe, Senior Dave hangekuwa hapa. Kama sio Mungu, sisi wote hatungekuwa hapa. Naomba tu, hii ni wakati wa kumpatia Mungu nafasi. Apostle, mambo namna gani?
Mambo iko salama, hata mimi niko salama.
Thank you so much. Barikiwa sana.
Nataka kusema kwamba Yesu ni Bwana na Mungu ni Mwokozi wa maisha yetu.
Karibu, karibu. Amen.
Sijui nisimame ama niketi chini.
Unaweza simama, unaweza hata kuja hapa juu ya kitanda.
Sitakuja juu ya kitanda.
Aha.
Acha nisimame hapo chini mahali ambapo nilipo, nimeweze kumshukuru huyu Mungu wetu.
Asante sana. Yes.
Niseme Yesu ni Bwana kila wakati, wakati wa shida, wakati wa uzuri, wakati wa ubaya, wakati wa mazuri, Yesu ni Bwana.
Amen.
So ningeweza omba tuweze kuanza na maombi na then tutaweza kuchukua mtaratara vile ambavyo tutaenda, na jina la Mungu litatukuzwa, litapewa sifa.
Hallelujah.
Tuamini tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, uliumba nchi na kuumba mbingu, kuumba vyote vinavyoonekana visivyoonekana, kwa utukufu na kwa ukuu wako Jehova, ninakuinua mfalme wa falme, ninakuinua Mungu wa mbinguni, ninakuinua Mungu wa Israeli, ninakuinua Mungu wa rehema, ninakuinua Mungu wa neema.
The mighty name of Jesus.
Ninanyamazisha masauti madhabahu yote ya giza, madhabahu yote ya giza Jehova, nguvu zote za wachawi na za waganga Jehova, ninaifunga yote nao, ninaishika mateka in the mighty name of Jesus.
Baba, tunakuja mbele zako tunasema ni asante. Baba, tunaomba uondoe shetani zenye zimeweka. Baba, tunaomba ushindi. Baba, tunaomba mwangaza wako uweze kuonekana. Tunajua adui anafurahia kuona hao. Tunajua adui atajaribu vile ataweza ndio aangamize hao.
Umetupatia nguvu na mamlaka ya kukomandi madhabahu, ya kukomandi ufalme wa giza, ya kukomandi sauti zote Jehova, katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba utuletee ulinzi. Baba, tunaomba uweze ukaokoa. Baba, tunaondoa shetani ambaye amepangua hao.
Na komandi kila ufalme wa giza, ninauteketeza nao, ninatumia mamlaka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, kuwa na sisi. Baba, tunaomba ulinzi wako. Baba, tunaondoa kama kuna kitu ameweka uweze kuwa
Madhabahu yote ya giza Jehova ambayo imeinuliwa ndani ya miili yao, ndio ninaenda kubomoa, ndio ninaenda kung'oa, ndio ninaenda kuharibu Jehova.
Baba, tunaomba ulinde.
Ninaachilia damu ya Yesu ikaweze kushuka na kufanya kazi katika mahali hapa Jehova, maana ushirikina na madhabahu inaenda kuvunjika lete Now inanyamazisha kila maroho, inaiweka chini right now, inaenda kutulia katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Inatuliza bahari, mtuliza bahari.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Uliinua mikono yako Jehova, ukatuliza bahari, unatuliza bahari siku ya leo.
Baba, tunaomba uondoe pepo mbaya. Baba, tunaomba ushindi. Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba utuokoe mbingu.
Kila madhabahu na kila maroho inaenda kutulia kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba uweze kuwa pamoja na sisi.
Maufalme wote unaenda kutulia kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba uweze kumaliza nguvu. Baba, tunaomba umalize nguvu.
Unaenda kuishika, unaenda kuikamata, unaenda kuibomoa, unaenda kuing'oa, unaenda kuiharibu in the mighty name of Jesus.
Baba, tunaomba nguvu zako zionekane. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Babu.
Yeah. The mighty name of Jesus.
Yes. So ningependa kidogo tuweze kuingia katika neno na jina la Mungu litatukuzwa na litainuliwa. Mnaweza keti chini.
The mighty name of Jesus. Hizi masaini unatoa wewe, utaenda kuzitolea basi.
See the mighty name of Jesus.
Jesus. Ni maisha gani hizi? Elvis yako wapi bro?
Hapa chini.
Wacha kalale hapo.
Sasa hapo.
Tanyamaza na wacha kutufanyia hiyo. Mama yako.
Ewe.
Sumbua. Vizuri.
Ewe.
Kwa vizuri. Niko aje.
Ewe. Unataka kuuma nani?
Taumia.
Kwa vizuri.
Uonga kofi utoke huko.
Bwana anaona babu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ningependa tuweze kuingia katika neno la Bwana, na neno la Bwana litatusaidia na litatubariki. Neno la Mungu litatenda kazi, neno la Mungu litaweza kuinuliwa.
Tika.
So katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wake wa 7 na wa 8 kuna maneno kadha wa kadha ningependa tukaongeleshane mahali pale na niweze kukufunulia kidogo sana. Na kabla sijaingia katika neno, maandiko inasema hivi katika kitabu cha Mathayo ya kwamba Yesu hakuja kuondoa maandiko ama hakuja kuondoa sheria, bali alikuja kuzithibitisha. Haleluya. Kupiga wewe pana hapo. Maandiko yanasema ya kwamba atakuja kuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atakuja kuthibitisha zile sheria, atakuja kuthibitisha zile sheria. Haleluya.
Amen.
Mimi si mambo nitapika, nitazipiga mimi mpaka sinyamaze.
Wewe endelea tu.
Apostle zipige ukiendeleanga, unapiga
Wacha tu. Tutadili na
Nitazipiga mimi mpaka sinyamaze.
ikidistract unagonga.
Iwezi dhalau.
Si
Kwani nakuja kuongea wakati tunaomba.
ndo
Hebu jaribu piga hiyo kelele. Wewe nyamaza wewe. Amka uone.
Utajua ujui.
Apostle hivyo hivyo, akileta ufalme unagonga.
Kwani wakati tumeingia kwa nini ndio nimeanza kufanya hivyo?
Na tukipiga ni huwa anasikia uchungu ama ni hiyo setani?
Huyu unajua mwili wake sasa umechukuliwa.
Sasa ni setani anasikia uchungu.
Sasa hii tunaumiza hawa. Roho isikiangi uchungu.
Oh.
Sasa wakati watakuja wakue wako kama sisi ndio watasikia maumivu. Watasikia kuumwa na kichwa bila hapa tulikuwa tunawapiga. Juu roho isikiangi uchungu. Unajua ni roho. Ule mtu alikuwa na wale mapepo wengi. Alikuwa anakaa mbali, unajua hakuwa anajua yenye alikuwa anafanya. So ni maspiriti, hata umpige aje ndio utamuumiza tu mwili.
Lakini si ukimguza anatulia.
Natulia. Sima ijue. Juu ni pepo mbaya hii. Kanyanga hiyo mdomo yako hata niupite kidogo.
wewe. Nyorosha.
Mpizi wamekuharibia nguo zako zote.
Zote man. Zote.
Kanyanga hiyo kichwa. Maandiko inasema hivi.
Lakini mandugu zangu, so
Maandiko inasema hivi. So kuna mambo nataka tuweze kuongea kabla sijaingia katika neno. Na mambo kama ni haya, mambo inasema hivi: Yesu hakuja kuondoa maandiko, Yesu hakuja kutangua sheria, bali alikuja kusithibitisha, kusitia nguvu. Sema nguvu, kusiweka nguvu. Haleluya. Ama Yesu alikuja kuondoa sheria?
Pana.
Najua ni SDA. Yesu alikuja kuondoa sheria?
No.
Yesu alikuja kufanya nini? Kusipatia nguvu. Haleluya. Na maandiko nasema kwamba wenye haki wangu wataishi kwa imani. Na tunaambiwa kwamba tukue na busara kama watoto wa pande hiyo ingine wa nyoka. Tukue welevu kama nyoka na tukue wapole kama ua. Hivyo ndivyo Yesu aliongelesha ama aliweka ahadi na wanafunzi wake, akawaambia mkuwe wapole kama ua na mkuwe wajanja kama nani? Kama nyoka. Na anasema watoto wa ufalme huu watanini kuliko ni welevu kuliko watoto wa ufalme wa nuru. Haleluya.
Amen.
Watoto wa ufalme wa giza wanajua kwa nini Yesu alisema hivyo. Si unipigie hiyo kitu kinyamaze.
Wewe.
Ano ndio anasumbua. Pika. Anatetea mwenzake. Wewe. Oh. Utasumbua. Unasumbua. Unasumbua.
Sasa
Unasumbua. Unasumbua.
the mighty name of wewe unacheza kwa nini wewe?
Unacheza na akina nani?
Mbona mnacheza?
Unachezea akina nani? Unachezea akina nani? Piga.
Mbona mnacheza cheza hapa?
Unachezea akina nani?
Mm? Mnachezea kina nani? Eh? Mnachezea kina nani?
Unachezea akina nani?
Wewe.
Usigonge sana.
Usigonge sana, wataisikia maumivu baadaye.
Usigonge sana. Amesikia atatulia sasa.
Unaona wanatulia wakiona.
Wakigongo wanatulia bwana.
Ama ongezee moja sasa alale.
Piga ingine moja.
Ah ah. Endelea.
Apostle, alafu uta minimize ukae side juu ile light inachoma. Haizi.
Unadhani venye tunafurahia kushinda hapa, shindwe pepo. Pepo mbaya.
Mapepo. Kitabu cha Matthew. So Yesu anawaambia namna gani? Mkue wapole kama ua na mkue wajanja kama nini? Kama watoto wa nyoka. So watoto wa nyoka ama watoto wa kizazi hiki cha wenye dhambi ni welevu. Wanajua kutua dhambiu katika madhabahu zao. Unanielewa sasa? Ili washindane, hawalalangi, sisi tukilala wao hawalalangi. Mkristo kama ni kesha aendangi. Unasikia upivu wa kuomba, lakini wale wanafanya juhudi ili waendelee kumiliki mali za giza. Unanielewa sasa?
Mm.
Wenye kama umeenda katika sheria za majini ukitisha chochote unapeananga, lakini sisi hata kumpea Mungu hatuna. Unasikia kwamba wale watu wako na hekima. Yule mwana mpotevu aliitisha baba yake mali yake, alimuitisha mali yake. Lakini yule mwenye mali, yule mtoto wa ukweli wa Mungu alianza kucomplain. Unanielewa sasa? Maana watoto wa Mungu hawajui kuitisha vitu zao, haki yao hawajui kuitisha. Haleluya.
Mm.
Inasema hivi. Kitabu cha Matthew inasema hivi. Matthew 7 verse 7 ni maneno machache sana ambayo iko na ufunuo, na wenye ufunuo uyapokee hayo. Inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ombeni nanyi mtapewa. Waombe nanyi mtapewa. Ni Yesu aliachia hiyo ahadi zake. Ombeni nanyi mtapewa. Angemalizia hapo na Yesu aende. Maana kuna mambo mengine katika kitabu cha John tasoma hapa, hayakuandikwa hapa. Wacha niyasome. Usikie. Maana jana ulikuwa na maswali mingi kwangu wakati ulikuwa pale kwa room, kwa nini nje, na nikaweza kukujibu, sikukujibu vizuri, acha nikujibu saa hii mbele ya kamera. Kitabu cha John verse 20, sikia hiyo, John verse 21. Kuna mambo mengi hayajaandikwa hapa. Maana kuna watu wako na maswali, oh, dhambi iliisha wakati wa Musa. Nani alikuambia dhambi iliisha wakati wa Musa? Inasema hivyo ndio iliisha, Yesu ndiye alikuwa dhambi ya mwisho, lakini sikia hii. Yesu ndiye alikuwa dhambi ya mwisho, lakini sikia hii. Kuna mambo mengine Yesu hayakuandikwa. Inasema hivi. Watu wanaulizana iliandikwa wapi? Sikia hivi.
Inasema hivyo. Kitabu cha Yohana 21 verse 25. Kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo hayakuandikwa moja moja. Nadhani hata ulimwengu ungetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Unanielewa eh?
Amen.
21 25. 21 25. Sikia nyingine vile nasema. Yohana 20:30, hiyo ndio nilikuwa natafuta. Yohana 20:30. Basi kuna ishara nyingine alizozifanya Yesu mbele za wanafunzi wake zilizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Amen.
So Yesu, injili ya Yesu yote alifundisha kwa mifano na mithali, kwa mifano. Na Yesu anawaambia hivi, sikia kitabu cha Matthew 7:7, ombeni, ombeni nanyi mtapewa. Tuelewane vizuri, soma hiyo Biblia. Sijui kama watalalua. Ombeni nanyi mtafanya namna gani?
Mtapewa.
Mtapewa. Sikia, ameanzia na ombeni nanyi mtapewa. Kuomba ni kufanya nini?
Nikuombe upewe.
Ni kuomba msaada. Kama vile tuliingia hapa jana tukaomba msaada, tulipewa ama tukupewa? Unaweza omba na ukose kupewa, utafanya namna gani? Yesu akawapatia B, akawapatia B, akawaambia hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kama umeomba umekosa, Kitabu cha Matthew 7:7.
Umesema kitabu gani? Okay.
Kitabu cha Matthew 7. Yesu alipeana mambo matatu. Yale ambao watu ambao hawana akili vizuri hawezi wakayafahamu. Yale mambo ambao watu ambao hawana akili vizuri, hawajajua maandiko, hawajaingia ndani ya maandiko, hawawezi wakayafahamu. Paulo anasema Petro anasema nyaraka za Paulo ni ngumu sana, Mungu hawezi akasielewa. So kuna mambo ambayo mainjili ama ya Yesu alihubiri watu hawakuelewa. Hana Yesu, haleluya. Na anasema mambo ya zamani yaliisha, yalipitwa na wakati. Nitasema hapo saa hii. Nasema namna gani? Somea mahali pale. Ombeni nanyi mtapewa. So kuna kuomba ili upewe. Tafuteni. Unapoomba na unakosa, unaambiwa utafute. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta ni kufanya namna gani? Ni kule kuenda kukesha, ni kule kuomba kukesha, ni kule kuenda mlimani, unatafuta kitu ambacho hauna. Mtu anatafutanga kitu ambacho ana, haleluya, ajui mahali kiko. Unapoomba unaomba kitu hauna. Na unapotafuta unatafuta kitu hamjui mahali ambapo kiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huwezi omba kitu ambacho ni chako, unaombanga kitu ambacho si chako. Na huwezi tafuta kitu ambacho unajua mahali kiko. Unatafutanga kitu ambacho haujui kiko wapi. Haleluya. So kama umeomba na imeshindikana, lazima utafute. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza kuwa unaomba long, long person msaada, lazima utafute. Kama umeomba na imeshindikana, lazima utafute. Aya, kama umeshindwa na kutafuta, na tumesema kule kutafuta, kule kuomba ni kule, kila mtu anajua maombi ni nini. Kupiga magoti, kuomba Mungu. Mungu naomba unisaidie hii, naomba Yesu mtoto wangu apone, ninaomba Mungu unisaidie. Kutafuta ni kule kwamba unaona Mungu asikii ama maombi imekawia. Maana kwa Mungu kuna answer tatu. Unaweza ambiwa no, unaweza ambiwa yes, ama unaweza ambiwa wait. Haleluya, ngojea. Kuna kule kuambiwa wait, we ngojea mtu wa Mungu. Baada ya hiyo mambo yote ikikosekana, kama umetafuta, umekosa, umeenda mlima, umefunga, kuna kitu inaitangwa mbisha. Bisheni. Bwana, haleluya. Unaenda kumbishia Mungu. Mungu amekubali tumbishie na dhabihu. Ile kitabu cha Zaburi. Bisheni kwa dhabihu. Haleluya. Kwa hivyo dhabihu ndio huwa inanguza mtu. Na maandiko inasema hivi, nijaribuni. Mungu hajasema mahali popote ajaribiwe, lakini anasema kupitia kwa fungu la 10, kupitia kwa dhabihu mkanijaribu kwa vitu hizo. Haleluya. So ili tumjaribu Mungu, ili tujaribu Mungu, ili tujaribu Mungu. Haleluya. Ili tumbishe Mungu. Dhabihu ndio inabishanga. Haleluya. Na inapobisha lazima tufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu alisema kwamba watu waombe. Akasema watu watafute. Na akaambia watu wabishe. Haleluya. So tunatafuta, tumetafuta, tuliomba.
Linga linga imurango nimukuhingũrĩrwo.
Ya, tuliomba ikashindikana. Tumetafuta, tumepata. Sasa unaenda kubisha.
Kuna wimbo ya Kikuyu inasemanga linga linga imurango nimukuhingũrĩrwo.
Hiyo sasa.
Wewe. Achilia hapo. Unamuuma. Unaumana. Unaumana.
Eh?
Unaumana wewe. Unaumana.
Ngoja.
Unauma nani wewe?
Kuja hapa wewe.
Hmm? Unauma nani wewe?
Ngoja.
Nataka kupatia ugonjwa ukuwe kilimo kama yeye. Kuwe kama kile.
Ngoja wewe.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Tangu lini umekuwa umbwa? Nyamaza.
Piga tena, piga piga kwa nguvu.
No, nimemshika sasa, hakuna mahali anaenda.
Wewe. Hmm?
Nataka kusumbua wewe.
Huyu anataka kuwasaidia.
Ule naye analamba nini ule?
Analamba damu. Dawa yake ndio hii.
Apostle, tuonyeshe njia bwana.
Nataka tuombe sasa. Ndio hii mbio. Ile at least mahali ukifanya hivi tutawaumiza.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak